Si nimesikia atakuja kunishika.
Yes.
Si ukuje. Oh.
Chai.
Tafuta lika yako wale mtairiwa nao.
Usiniongeleshe hivyo Jemo, unaweza jipata korokoroni anytime.
Mimi hiyo iliisha hiyo. Na ukinitaja tena tu, I swear before God, utaona ile bullet nitakutupia.
Do you know who you're talking to?
Sasa kama sikutishwa na ya bunduki, nitatishwaje na hii?
Apostle, venye kunaenda ni kama very soon utakula cabbage.
Umesikia breaking news?
Severally, hadi nimeshtuka nasikia tu watu wakisema sijui ulifanya makosa.
Sema Kenya ni kubaya.
Kuna venye inasemekana ati umeanza tabia ya kunyorosha watu kanisani mbele ya kamera.
Nitapiga mtu.
Mi nakuambia uko kila mahali. In fact, internationally saa hii unajulikana kama notorious pastor.
Sasa unaona wale watu wote nina trade kwa kupiga huyo.
Lazima tu trend, kwa sijawahi ona ama kusikia ati umefanyia mtu mema tangu nikujue.
Mbona siku trade kwa yale mazuri?
Wewe sasa na hii kisirani yako na madharau unaweza hata saidia mtu kweli?
Mbona siku trade nilipea mtu 660,000. Mbona siku trade hiyo?
I wonder.
Nimenunulia mama moja kioski nikamwongezea pesa na akapelekwa na watu. Mbona haiku trade?
Hiyo sikuwahi sikia, lakini hii ya kulima mtu ndio imetufikia bila kuchelewa.
Hii sababu ni mbaya, wewe unaichukua unaiposti,
Hiyo ni lazima, kwani iko makosa nikishare na mabeste wangu wajue wewe uko hostile.
unakuwa agent of the devil.
Usiniongeleshe hivyo Jemo, unaweza jipata korokoroni anytime. Yaani ushavunja sheria na unaendelea kunitukana tena vizuri sana.
Si nimesikia atakuja kunishika.
Hata mi nikipata hiyo nafasi naweza fanya chapchap hadi ushangae.
Si ukuje.
Mimi sio mchezo venye unafikiria. Ile mbio naweza kukupeleka nayo kotini hujawahi iona before.
Oh, tafuta lika yako wale mtairiwa nao.
Mimi sio rika yako ndio, lakini ile kitu nakuambia ni ujifunze kunyamaza wakati umelete aibu.
Mimi
Si ndio? Hiyo kesi bado inafuatiliwa kwa ukaribu sana na polisi, usione ni kama umeponea.
hiyo iliisha hiyo.
Apostle, mambo bado ijaanza. Hakuna venye utakosea mtu heshima hivyo hadharani alafu uangaliwe tu.
Na ukinitaja tena tu, I swear before God, utaona ile bullet nitakutupia.
Ni mara ngapi umeniuzia uoga hivyo na sijawahi ona vitendo?
Utaona kwako, kwa mke wako na watoto wako.
Look at this.
Don't try me.
Ama hujaona hata kuna venye wabunge walidiscuss hiyo kitu hapo bunge na wakapropose ya kwamba unafaa discipline.
Mind your own business. Mimi hamunionagi bunge.
Sijui kwani unataka usikie mkuu wa polisi akiongea ndio ujue hii mambo iko serious.
Na there is no complainers.
Chai.
Kama kuna mtu amecomplain, polisi kuja.
Wewe hujaona vile hii story imeshika kasi huko TikTok na venye watu wameiongelea tangia juzi.
Watu wa TikTok mashetani watubu.
What did you say?
Watu wa TikTok mashetani watubu.
Wewe endelea tu kuongeza makosa kwa ingine. Ile saa utakuwa kwa simiti ndio utajua kumbe sheria inafanya kazi.
Sasa kama sikutishwa na ya bunduki, nitatishwaje na hii?
Jemo, mimi niko na reliable sources na zinaniambia hii kesi inaendelea na uchunguzi iko serious kwa saa hii.
Huyo mtu unapiga story naye ni nani?
Ni confidential bana, hakuna venye nitamtaja hadharani, unaweza mchapa tena.
Ni nani huyu sasa?
Wewe jua ni informer wangu, yeye ndio huniambia vile mambo inaendelea kila mahali.
Anakupea tu mambo ya mchene mchene na ni Bwana asifiwe. Mkikaakaa hii, mkikaakaa hii, mchene tu. Hakuna siku atakwambia maandiko.
Sasa mbona unaleta maandiko mahali sheria inafanya kazi yake? Si ukuwe na heshima kidogo?
We live because of the grace of God.
Anyway, before uendelee, hebu tuletee picha ya huyu jamaa ulitandika.
Kuja.
Apostle, muweke mahali kamera inafika, tunataka kujua hiyo sura. Unaweza kuwa ulichapa ndugu yangu.
Sasa huyu ndiye nilipiga kofi.
Na kwani leo ametupa wapi kofia? Unajua sisi tulidhani ni mzee, kumbe ni Gen Z.
Enda ukae, nitakupiga ingine tu.
Lakini Jemo, sisi tunaomba hii tabia yako ikome. Unajua watu wataogopa kukuja kanisani.
Nimewaambia mara milioni 1, hii si kanisa.
Kwani wewe kuna wakati memory inaendanga mteja unajisahau tu hivi?
Kanisa ni zile ziko huko.
Sasa Maina, kama wewe unaongea hivyo, hii ministry wewe unaongelea ni gani? At least tutofautishe.
Hii ni ministry ya kijeshi.
Ni sawa hivyo venye unasema, lakini ni ministry ya nini? Watu wanataka kujua.
Na vitu ambazo ziko more deeper, zile ambazo wahubiri wa kawaida hawezi wakazipata.
Wewe uko na kichwa mbaya, unafaa kushtakiwa hata ujibu hiyo kesi, labda uliumiza mtu masikio.
I'm 71 years, si mtoto kama we, I'm rich man.
Niko na ministry.
Hata umefanya vizuri sana. Nitatafuta KRA niwaambie umesema wewe ni tajiri, uwafuatilie kama unalipanga ushuru.
Unasikia mshene, unaenda kupeleka hiyo mshene.
Okay Apostle, hiyo itoshee hapo. Umesikia Gachagua ameform chama yake ni kutangaza tu.
Mimi niliwaambia mimi ni wa UDA Azimio
Kuanzia lini tena? Na wewe mwenyewe ulisema bado unafikiria ile chama utajoin.
tangu siku ya kura,
Sasa mbona wewe uliingia broad based government na tulidhani tuko wote opposition?
sababu nilijua watakuja kuingiana tena.
So wewe ukaamua sisi ndio utatuacha tukikula vumbi huku nje tukichukiana bure, sio?
Sikutaka kuchukia mmoja wao, niliwabeba wawili.
Apostle, kama huu sio usaliti tu wa hadharani, hii inaitwa aje kusema tu ukweli?
Hiyo ndio handshake.
Yaani wewe ukaamua experience yako ifanye kazi mapema, sisi tuendelee kugombana huko nje.
Wataenda washikane, mi nitabaki wapi? Kwa hivyo mi hata ukaingia, mi ni wa UDA Azimio.
Enyewe leo nimetii, ni kama wewe ni master. Yaani hesabu ya politicians wewe unaipiga tu mapema.
Politician ni spoiler.
At least round hii umenichanua mapema. Tutadeal nao pia sisi, tutapanga venye tutawawacha kwa mataa.
Wewe mtu wa Mungu, usijiingize kwa hizi game za hawa.
Saseni guys, mko aje? Mi niko fiti kama kawaida. This is Dawoh KE back as we promised yesterday. Leo tume bring something new. Pia hii ni request yenyu ama vipi? So on the trending hashtags, watu bado mna request video ya Jemo ile ana trend after ameslap jamaa wake akidoze kanisani. So hii nimeitengeneza, I think pia hii nimeileta cause ilikuwa the last request, so nimeishughulikia, nimeileta. So from tomorrow tutakuwa tunashughulikia request ingine, I think the recently zenye zina trend. So make sure pia wewe una have your 5 seconds kutype in your request, ndio pia wewe tukuletee, ama vipi? So thank you very much. Ningependa kusema asante sana to my returning viewers. Nikushukuru kama kawaida. Then kwa wageni wale ambao wana view this channel for the first time, tunasema welcome. Thank you very much. Remember to subscribe, like, comment and turn on the notification bell so that tusonge pamoja. Alafu wale wa membership option saa hii iko open. I think people are joining. Ukiangalia pale kwa home tab yangu utaona venye watu wana join, so pia wewe uko na nafasi. Ni few steps, very easy, hazihitaji long long details, hapana, ni some few steps. Kisha ukijoin kuna rewards, kuna zile benefits unapata. Unaweza kuwa among those people who are given priority in comments, priority in requesting, ama upatiwe ile membership card ama ile membership star ama ile membership badge. So it's upon you to decide when to join, alafu tutasonga vizuri sana. So kesho I will be back. Wale mlikuwa mmeulizia video ya Uncle Sam itakam kesho na ishughulikia, so usikuwe na wasiwasi, itakuja. So before ni wind up, ningependa ku big up all my fans, all of those who are turning up to support, all of those who are viewing, liking, commenting and even sharing. So kesho tutarejea. First of all, nimeshughulikia ile request ya demu wa FB, hiyo video yake ina come. So wale mlikuwa mme request ita drop kesho kama kawaida, ama vipi? So thank you very much, wacha tupatane kesho same time same place. Before ni wind up, ningependa kukumbusha usikose kusubscribe, usikose kuturn on the notification bell na kulike plus kucomment. That's all. Ukifanya hivyo tunasonga smoothly pamoja tukiwa entertained. So goodbye, let's see each other tomorrow in our next episode.